Pole. Mama, vipi?
Sogea.
Mama nini?
Sogea semeni bwana.
Sasa mbona hata maji hujachukua mama?
Maumivu, upweke, manyanyaso,
Pole Aisha. Pole.
Aisha. Unajisikiaje mwanangu?
Mama. Asante kubaya wako.
Unajisikiaje?
Niko sawa.
Utapona mwanangu. Hivi kwani ilikuwaje mpaka akashika mimba huyu? Maana si tulimfunga.
Yaani hata sijajua imekuwaje na imeshika mimba.
Au alikosea?
Hata sijaelewa pakati nini kimeingiliana. Ila tuwe makini. Maana anaweza kawa masiala masiala akaja akazaa.
Inapashaanza kupata wasiwasi hata sielewi.
Lakini kikubwa babu ameshatuaminisha kwamba hakuna chochote kitakachotokea. Semeni anapiga. Halo. Babu. Babu.
Babu, mbona sielewi? Kuna nini kinaendelea? Ulinipa maagizo nimfunge huyo mgonjwa fundo. Lakini mama kaja kuifungua, amejuaje?
Huyo anacheza na akili yangu. Kuna mtu anatuchezea. Sasa subiri nakuja.
Sawa.
Shika, twende kuku.
Mbona enda ndani sasa?
Twende.
Maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Poleni sana.
Asante babangu.
Shikamoo Maisha.
Marahaba. Karibuni.
Asante, poleni sana.
Asante.
Shikamoo baba.
Marahaba. Huyu ndo Aisha.
Huyu ndo Aisha.
Ya, poleni sana. Aisha mama. Pole sana.
Asante.
Mama, mimi naitwa Profesa Gumlasenga Likali Liganga. Wajukuu zangu wamepita nyumbani pale. Kasema babu, tunaenda kumwangalia rafiki yetu anaumwa. Nikasema sio vema. Tuende na mimi nikamuone.
Sawa.
Nashukuru na nimewakuta. Lakini kwa ushauri wangu, vitu vingine mama sio vya hospitalini. Tatizo kama hili ni dua tu nyumbani, anapona huyu. Sisi tumeanza kuliona jua kabla yenu. Vitu kama hivi ni nyumbani tu, sio lazima mkimbilie kwa wazungu. Tunapiga dua, anapona huyu. Mfanye turudi nyumbani, mkaokoe uhai wa mtoto. Ushauri wangu mama ndio huo.
Ikiwezekana basi tuondoke wote.
Assalamu alaikum.
Alaikum alaikum.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.
Mama Aisha,
Ndio baba.
kuna jambo nataka nikuulize.
Ndio baba.
Ile siku wakati mmetoka hapa nyumbani
Ndio.
naelekea hospitali,
Ndio.
lakini wakati mnashuka hapo kuna mama mmoja au tuseme msichana yule
Msichana.
anapandisha na ndoo yake ya maji kichwani. Alipofika karibu yenu akatua ile ndoo chini, akakusalimia wewe, alafu akamsalimia na Aisha.
Msichana?
Msichana hivi mrefu, wakati anatoka kule chini na ndoo yake ya maji kichwani, alipofika karibu yenu akaishusha ile ndoo chini, akakusalimia wewe, alafu akamsalimia na Aisha.
Ndio. Ah. Sawa. Huyo mjukuu wa mzee Mbegu baba.
Mzee Mbegu rafiki yangu.
Huyo huyo.
Nikafikia hatua kupata mjukuu mkubwa sana.
Mjukuu wake mkubwa amekuwa sasa.
Na jina lake anaitwaje?
Anaitwa Asunta.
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 Ametajwa jina la bibi yake.
Alivyozaliwa tu akapewa jina hilo.
Sawa sawa. Na kabla hamjamaliza ule mlima, kuna mama mmoja alitoka na tenge huku akawakimbilia.
Ndio.
Lile tenge alimvisha Aisha, afu ile nguo aliyokuwa amevaa Aisha akaitoa akawa nayo yeye.
Baba. Yule baba anaitwa Zainabu. Mjukuu wa mzee Sele.
Mzee Selemani Kota.
Ehe, huyo huyo.
Na yule amechukua umbo la mamake, mamake alikuwa mweupe.
Ehe.
Sawa sawa.
Na sasa mpaka ametuletea ile tenge. Baba, nilivurugwa mno mwanao. Mjukuu wako uchungu ulimkamata kweli kweli. Kwa hiyo nikajisikia tu nimetoka tu.
Amevaa kimtandio kile. Kwa wakati tunapita akatuona. Akabidi yeye atukimbilie sasa atuletee tenge lake. Kwa kweli namshukuru sana.
Sawa kabisa.
Namshukuru mno. Wewe ulijuaje? Na ikiwa wewe pale hukuwepo.
Hebu tuyaache mama hayo. Nasikia mwanangu? Hayo tuyaache mama.
Sawa baba.
Mimi ngoja nikamwangalizie dawa ajajifukize kidogo.
Ndio. Sawa baba.
Nasikia mwanangu?
Haya.
Haya. Wewe mwanamke wewe, hebu ondoka hapa kwenye kizingiti cha mlango. Njoo tafune mbele yako hapa. Mwanamke wewe.
Njoo bwana wewe naye ukiambiwa uje ukae huku.
Mwanamke huyu jamani huyu. Mwenyewe. Sawa.
Usichelewe huko. Ukichelewa kurudi tu mimi nakuacha.
Hodi hodi. Hodi kwenye nyumba hii. Wewe binti wewe. Wewe binti. Yaani mimi napiga hodi wewe unataka kwenda wapi? Nakuuliza unataka kwenda wapi?
Shikamoo babu.
Ulikuwa unakimbia wapi wewe binti?
Hapana, nilikuwa sikimbii babu.
Kwa sababu wakati mimi nakuja mpaka nafika hapa wewe uko chooni. Nikabisha tena mara pili unatoka. Wakati unanichungulia mimi nakuona. Hizo sio desturi nzuri na wala sio binadamu.
Sawa babu.
Mimi unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Aisha,
Namfahamu.
mama yake Aisha.
Namfahamu pia.
Siku ambayo Aisha anapelekwa hospitali anashushwa, ulikuja na tenge ukamvisha, halafu ule mtandio ukauchukua wewe. Ule mtandio uko wapi? Nakuuliza wewe, ule mtandio uko wapi?
Mtandio.
Ash! Wewe ni mjukuu wa Selemani Kota eh?
Ndio.
Mimi hakuna mtu wa kuweza kuniongopea hata siku moja. Babu yako mzee Selemani yuko wapi?
Babu kaenda shamba.
Kaenda shamba. Sasa akija mwambie amekuja bwana mmoja anaitwa Kama Ramadhani Kama. Sawa.
Sawa.
Jambo lolote au maagizo yoyote atakayokupa, kesho nikifika hapa natakiwa uniambie mimi. Sawa.
Sawa. Alo Asunta. Shoga yangu. Yaani hapa amekuja babu yake Aisha mwenzangu. Amekuja hapa nyumbani kwangu sasa hivi ndo ametoka. Hata sielewi kapajuaje. Yaani hapa amekuja kuniambia kwamba mimi ndo nimembadilisha nguo Aisha. Hata sielewi amejuaje yani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam baba, shikamoo.
Kwanza kata simu yako iko hewani hiyo.
Unaongea na Zai? Anakupa taarifa juu ya ujio wangu kwake? Ni kweli nimetoka kwake na sasa hivi nimekuja kwako. Mimi unanifahamu?
Hapana.
Kama unifahamu, kwa nini unaniogopa? Aisha unamfahamu?
Namfahamu.
Na mama yake Aisha?
Namfahamu.
Sawa sawa kabisa. Wewe Assumpta, umechukua jina la bibi yako wewe. Siku Aisha anapelekwa hospitali, wakati anashuka, wewe unapanda na ndoo yako ya maji kichwani. Ulipofika karibu yao ukaishusha ile ndoo, alafu ukaanza kumsalimia mama Aisha, alafu na Aisha mwenyewe. Wakati wanaondoka ulichukua mchanga kwenye nyayo ya Aisha. Ule mchanga uko wapi? Na kuuliza wewe, ule mchanga uko wapi?
Mchanga.
Ah! Usijaribu kuniongopea hata siku moja. Mimi katika dunia hii hakuna mtu wa kuweza kuniongopea mimi. Babu yako yuko wapi?
Babu apandisha juu.
Sasa akirudi mwambie kama Ramadhani kama alikuja hapa.